Kutuletea Uislamu, wapenzi Waislamu, alikuwa ametupenda sisi huyu Mungu, alikuwa ni neema kwetu sisi huyu Mungu, kwa sababu siasa ambayo kwamba ipo ndani ya Uislamu ni siasa ya kujali maslahi ya Uislamu. Sasa ikiwa siasa ya Uislamu ndio nzuri, tuna haki siasa hii tuizungumze, Waislamu wajue. Waislamu lazima wajue siasa yao. Waislamu lazima wajue karata nyingine za siasa zinazochezwa ulimwenguni. Muislamu, kama siasa yako haina makosa, haifai kuikataa, haifai kuipinga. Kuna mtu atakwambia, ah, bana, ule msikiti umebadilika kuwa msikiti wa siasa, ule shekhe amebadilika kuwa shekhe wa siasa. Siasa kuanzia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka dola ya Uthmania, mnaita Ottoman Empire, siasa zimezungumzwa misikitini, siasa zimetengenezwa misikitini. Wala Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alipochaguliwa kama rais katika Saqifatu Bani Saida kama khalifa, alipochaguliwa kama khalifa haikuishia kule kwa ile nyumba ya Saqifatu Bani Saida, haikuishia kule, aliletwa na msikitini. Sayyidina Umar akatangaza akasema, sasa huyu ndiye khalifa wa Kiislamu, tumuungeni mkono. Wakasimama watu wakawa wanampatia Abubakar Siddiq mkono. Ilipokuja mzozo mkubwa ndani ya Uislamu katika ukhalifa wa Ali bin Abi Talib na Muawiya bin Abi Sufyan, hawa wanaume wawili walikosa kuelewana, ikawa vita ndani ya Uislamu, vita vya Siffin na vita vya Mawqi'atul Jamal. Tarehe ya Kiislamu inatangaza vita vya Siffin na vita vya Mawqi'atul Jamal. Hivi vita vilitokea ndani ya siasa ya Uislamu, mimbari zikabadilika, mimbari ikawa sasa wanawaombewa aimatul muslimina amani na utulivu. Allahumma aminna fi awtanina waslih aimatana wa ulata umurina. Mwenyezi Mungu muhifadhi Muawiya bin Abi Sufyan. Wanataja viongozi wa Kiislamu juu ya mimbar kwa majina yao. Mwenyezi Mungu muhifadhi Umar bin Abdul Aziz, Mwenyezi Mungu muhifadhi Abdul Malik, hifadhi serikali yake, hifadhi tawala wake, hifadhi kadhaa. Katika siku ya Jumaa mimbari zinawaombea viongozi wa Kiislamu. Siasa zilikuwa ndani ya msikiti. Nataka kujua kuwa siasa ni Uislamu na Uislamu ni siasa. Kwa vitabu vya fiqh wanamtambua kiongozi wa Kiislamu khalifa, khalifatul muslimin, mpaka awe anaweza kuswalisha Juma, kuhutubu Juma na kuswalisha. Khalifa, president wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu awe anaweza kuswalisha Juma, kuhutubu Juma na kuswalisha Juma na kuswalisha Idi mbili.